Changamwe Were Joseph. Dakika ni chache, watu ni wengi. Naja kwa GACHAGWA direct. GACHAGWA kwanza, sura yake ukipeleka kwa wananchi umepoteza kura. Sura peke yake. GACHAGWA katika ofisi yake ya makamu wa rais alipoingia kulikuwa na wafanyikazi 100 na kitu. Yeye alipoingia akapeleka mpaka watu 700 na ni kabila lake peke yake na ni watu wa village yake peke yake. Na akadouble mshahara yao ikawa ni mara tatu ya ile ya kwanza. So Kalonzo ni msafi kama pamba, lakini anashikana na mwizi. Ameiba mpaka bibi ya marehemu pesa yake. Jameni, Kalonzo, siangalie marafiki. Ah, Kalonzo ni ameshikana na GACHAGWA. Naambia Kalonzo, angalia marafiki. GACHAGWA ni mkabila. GACHAGWA alikula kaunti ya Nyeri mpaka akamaliza. Ndugu yake alipokuwa governor. Mpaka leo yatafutwa. Huyu GACHAGWA ndio leo atakuja kwa Kenya. Mimi naona muungano wa Kalonzo na huyu Eunice Wamalwa na huyu anaitwa nani mwingine? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eugene. Oh, sorry, Eugene. Eugene Wamalwa ambaye hana hata ndevu. Itatoa Ruto vipi? Nikawa na kuchukua namba last Ruanga, uchukue namba last Changamwe, uchukue namba last Magogo Primary, uweke pamoja. Wataenda wapi? Eugene hawezi chaguliwa hata MCA. Mimi natoka Trans Nzoia. Huyu mwingine anatembea, anazunguka tu. Huyu mwingine GACHAGWA sura mbaya, ana pesa lakini mgumu. Kalonzo sura nzuri lakini pesa hana. So hapa jamani, hata kama mimi simtaki Ruto, naona huenda Ruto akarudi. Huenda hata jamaa wasipate 25% kwa kaunti zingine kama 4 5. Nyanza hawatapata 25%. Western huenda watakosa. Hapa Pwani Wakamba wako Changamwe tu hapa. Hawatoshi 25%. So mimi nasema jamaa, dawa hapa ni Kalonzo akubali arudi chini, achukue waziri mkuu. Profesa Raila aletwe akuwe rais. GACHAGWA acheze hapo hapo kando kando, maanake ana madoadoa. Asante sana.
Natambua uwepo wa president wa bunge hili Changamwe. Nikiingia katika mada, nataka kusema hivi. Rigathi GACHAGWA anasema anataka kuunda chama chake Mount Kenya. Hatukatai hilo. Central ama Mount Kenya, hiyo si chama ya kwanza. Kumbuka wakati UDA ilipata viti nyingi kule Central, kulikuwa na vyama huko, kulikuwa na Jubilee ambayo ilikuwa imeshamiri huko, kulikuwa na Tujibebe na kulikuwa na hii NARC Kenya. Sasa hii ya Kenya anasema eti anakuja kuunda hivi sijui hivi juzi hivi karibuni, eti sijui italeta hii kitu tunaita mawimbi huko. Hiyo ni porojo tu, kwa sababu siku na wakati bado. Wakati ikifika ya kutimua vumbi kama mnategemea GACHAGWA ndiye atatimua vumbi pale Central, naona mnaota. GACHAGWA huyu huyu ndio mwenye kampuni katika hii Kenya.
Swali Mr. Geoffrey Mheshimiwa. Swali yangu namuuliza rahisi tu. Amesema msisimuko wa GACHAGWA Mountain si kitu. GACHAGWA alikuwa na Ruto last election. Nataka anitajie katika Mountain peke yake chama kingine kando na UDA kilichukua kiti umbunge, ungavana. Na Ruto alikuwa na GACHAGWA, Uhuru alikuwa na Raila ambayo ni Jubilee, kulikuweko na NARC na Kagea Martha Karua. Chama kingine Mountain kilipata kiti.
Thank you. UDA ilipata viti Central kwa usaidizi wa GACHAGWA, Ndindi Nyoro na wale akina Kimani Ichung'wah, si GACHAGWA peke yake. Nataka nikutoe hiyo kwa akili yako ndugu yangu, kwa sababu sisi kama vijana GACHAGWA hatumtambui.
Kwa sababu gani? GACHAGWA ni mkabila, na kama vijana, uongozi yenye tunataka, tutaki uongozi wa ukabila, tunataka uongozi wa Kenya mzima. Sasa hamwezi kuja hapa mnatuambia eti GACHAGWA GACHAGWA, eti sijui Nyanza, sijui Western, sijui wapi. ODM ni chama kubwa. ODM si chama ya Nyanza peke yake. ODM ukiangalia mpaka kule Lamu ODM iko. Ukiingia hapa Mombasa ODM iko. Nairobi ODM iko. Ukambani ODM iko. Ukienda kule Busia kule, ukienda kule sio ODM iko. Ha?
Kwa majina naitwa Eutychus. Kwa majina naitwa Eutychus. Nataka niulize rafiki yangu hapa Geoffrey, kati ya GACHAGWA na Ruto nani mkabila zaidi?
Thank you Mr. Eutychus. Ukisummarize na kujibu swali lako, I hope hakuna mtu hajui GACHAGWA kwa serikali aliyokuweko hii ya Ruto. Yeye ndiye alikuwa anasema yeye ni mtetezi wa mlima, na kama ni kutolewa kwa ile kiti atatolewa kwa sababu ya watu wake wa mlima, si watu wake wa Kenya. Sasa nashangaa sasa hii mnasahau sasa hii mapema kabisa. Ha? Badilisheni akili, muangalie viongozi wengine tafadhali, si GACHAGWA. Kama ni GACHAGWA atakuwa kwa Wiper, hapo mimi sioni.
GACHAGWA ameamua kuzindua chama yake, na chama hii GACHAGWA anaenda kuzindua. GACHAGWA anasema hii chama kila mtu Kenya mzima wame request kujiunga na hiyo chama, na watu ku request kuunga na hiyo chama ya GACHAGWA, hatujui itakuwa ni chama gani, lakini ni kama umaarufu wa ODM na UDA ama Kenya Kwanza inarudi chini, kwa sababu upande wa Mount Kenya wale wale wafuasi wa Ruto ndio watajiunga na GACHAGWA. Na tunaona wakina Kimani Ichung'wah wameinua kichwa yao, wanasema hapa ndani hapa hatutaki chama nyingi, lakini GACHAGWA ameamua na wakina Martha Karua kuunda chama ya Mount Kenya, kumbe hata si ya Mount Kenya, basi itakuwa ni chama ya Wakenya. Sasa mi nasema hivi, ikiwa wakina GACHAGWA wata succeed kutengeneza chama yao 2027, huenda Ruto atakuwa na kibarua, atakuwa na kibarua kigumu kabisa, kwa sababu administration ya Ruto iliahidi Wakenya mambo mengi, lakini yenye imefanywa ni kidogo, hadi ni nyingi kushinda ile matendo. Sasa tunasema hivi, watu wa UDA ama watu wa Kenya Kwanza ni lazima watoke nje, warudi kwa wananchi, waeleze wananchi njia ya kufuata ni ipi. Lakini nikiona wao wakikula vinononono na wanasahau na siasa, mi naona 2027 huenda watapata kazi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia administration ya UDA hakuna foot soldiers ya Ruto yenye wako kwa ground. Sasa hii hatuwasikii wakiongea siasa, na wakina GACHAGWA wanazidi kuchafua chafua ground, wanachafua ground kila pahali. Inatakikana Ruto awe na foot soldiers wake wa ndani wenye wao wakirusha hii na wao wanasema namna hii. Na sisi tukisikia mambo ya GACHAGWA peke yake, GACHAGWA peke yake, watu wengi watapotea njia na hii kura itapungua. Sasa ni watu wa UDA watengeneze foot soldiers wenye watapambana na hao jamaa kwa ground, kwa sababu vile ground iko ni kama UDA ina lose ground. Tukirudi kwa ODM, watu wa ODM sahii, leaders wa ODM kwa ground hakuna kitu wanafanya. Wakina Anyang' Nyong'o wako kwa ofisi, wengine hapa Mombasa wako kwa ofisi, lakini ikifika wakati wa politics hatusikii wakipiga siasa, na uongozi inaletwa na siasa. 2027 watu wa ODM watakuwa na kazi ngumu, kwa sababu hata ukiona Western kule
Wape, kuna swali Na media alikuwa amesema amalize, alafu kama ni swali ulize, alafu yule ambaye atajibu atapewa nafasi.
Haya.
Niulize honorable, anasema watu wa ODM wako kwa ofisi. Nataka kumuuliza saa ya watu wa ODM kutoka kwa ofisi imefika ama saa hii inastahili wafanyie watu kazi? Because Anyang' Nyong'o kwa ofisini inamaanisha kazi inaendelea ya county. Abdul Somad inamaanisha kazi inaendelea. So yeye anatakaje Anyang' Nyong'o na whatever the ODM nini wawe katika ofisi at the same time wafanyie watu wafanye siasa? Nataka tu anijibu hiyo.
You have 2 minutes, mheshimiwa, sababu ya wakati.
Sisi kama watu wa ODM tunaelewa ya kwamba chama ya ODM ni chama yenye inatetea wananchi, na kama wanasaidia Ruto kazi, waangalie vile watasaidia Ruto kisiasa pia, kwa sababu 2027 ni lazima tufike kwa siasa, na wakikaa hivi vile wamekaa hivi, 2027 watakuwa na kazi ngumu, kwa sababu wakina UDA watu wa GACHAGWA wanazidi kuchafua ground, na wakichafua ground watu wa UDA waongei na watu wa ODM waongei, watu watasema ni ukweli. Kwa hivyo saa hii hawa jamaa wainuke, wainuke, wapambane na watu wa GACHAGWA. Hii timu GACHAGWA hii inachafua ground, na ikifika 2027 tutapoteza kura nyingi. Hata hiyo gavana ya nini ya Western huyo Natembeya, pengine hata atasimama na chama nyingine kulingana na vile inasemekana wanataka kujiunga na chama ya GACHAGWA. Hii ni hatari, hii ni hekaheka ya kisiasa, ni mbaya. Si ati wengine wananona nona kwa ofisi, wanakula vinono na wanasahau na politics. Hii politics ndio iliwaingiza pale. Ni lazima wasaidie Mheshimiwa Ruto, ni lazima wasaidie Mheshimiwa Ruto, lazima wasaidie Mheshimiwa Ruto kupiga siasa ili ikifika 2027 tuwe na kitu ya kuambia wananchi. Asanteni.
Asante.